Naitwa Yahya Mohamed, ni Chief Operation Officer wa Azam Media Division ya Broadcast. Hii imekuwa ni ndoto yetu ya miaka mingi, tuliwaza kuwa na uwekezaji katika filamu, na lengo ni hasa baada ya kuona kuna kulegalega sana katika kiwanda cha filamu Tanzania, na serikali imekuwa na shauku ya muda mrefu kuona inawarejesha wasanii wa Bongo Movie. Leo tukizungumza filamu ni kiwanda ambacho kinatengeneza mabilioni ya fedha kwingineko duniani. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa la muda mrefu na tumefanya kazi karibu miaka 4, lakini ambazo zinakuja hatutegemei kutumia miaka 4. Tunategemea kupunguza muda zaidi, lakini kuongeza ubora na kuongeza maarifa zaidi ili kuweza kufikia malengo na kile ambacho tumekuwa tukiwaza muda. Kwa hiyo baada ya hii zinakuja nyingine nyingi. Kwa hiyo baada ya hapa tutazungumza na wasanii, tutakuwa nao warsha ya kiasi ya siku wiki mbili, tuweze kuzungumza nao wajipange, waangalie maandiko yao, waangalie wanawekeza wapi na sisi tunawekeza wapi. Baada ya hapo itakuwa ni bandika bandua, ni filamu moja baada. Sisi malengo yetu yakienda kama tunavyokusudia, tutakuwa na uzinduzi wa filamu kila mwezi. Kwa hiyo kila mwezi tutakuwa tuna premiere kubwa kama hii ya filamu kubwa ya Kitanzania ambayo imetumia budget nzuri, imetumia wasanii wazuri, ina story ya kueleweka, lakini pia inauzika kimataifa.
Tuna mlango mpya au ni faraja kuona kwamba kuna uthubutu ambao unaweza ukatiliwa maanani na ukafanyika na ukasimama na ukaonekana na watu wakavalue kile ambacho sisi tunataka kupindua au kukifanya. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba mapinduzi yapo na watu si kwamba wamerelax, hapana, wanayafikiria na yapo kazini. Nadhani hii ni namna moja ya kuwaonyesha watu wengi, mashabiki, wadau wengine wa filamu ambao wako nje ya sekta ya filamu, kuonyesha kwamba tuko serious na tunajaribu kweli kupenetrate kufika kwenye soko la nje na kujaribu pia kujitangaza sisi wenyewe kama Watanzania pasina kukariri ya kwamba ni wao tu ndio ambao wanaweza. What about us? Hata sisi pia tukithubutu tunaweza. Lakini pia ni namna nyingine ya kuonyesha kwamba milango ya uwekezaji ipo na ukiwekeza huku kuna uwezekano wa kufika mbali zaidi.
Kwa majina kwanza naitwa Shakil. Kwenye hii filamu mimi nimefanya kama rebel, muasi. Kuna mtoto ndani nilikuwa tunaenda kumteka wa kiongozi mmoja mkubwa sana. So mimi nimefanya kama muasi, tumevaa mask by the way humo ndani. Kwa hiyo kiukweli hii movie ilivyokuja idea mara kwanza, director alikuwa anatuonesha fanya cast, anatuonesha bwana kitafanyika hichi kitu. Si wenyewe tulikuwa tuamini, kwa sababu tushazoea kuona hivyo vitu kwenye Marvel Studio wanafanya vitu kama hivyo. Science fiction movie kwa Tanzania haijawahi kufanyika. So tulikuwa tuamini kama hicho kitu kinafanyika, lakini tulivyokuja kufanya baadaye tukakuona trailer, I say ni kitu fulani cha tofauti sana ambacho kwa Tanzania hakijawahi kufanyika kabisa, na naamini pia kitatufikisha mbali sana sana sana.